Kwa sababu tunaona kuna shida huku mbele.
Hii nini bro?
We, nini ba boss. Kaka. Kaka.
Mato, nini inaendelea hapa?
We.
Ni nini hiyo?
Nini inaendelea Mato?
Ni nini hiyo?
We.
Jamaa, nini rada? Nini inaendelea Mato?
Ni nini?
Nini inaendelea Mato?
We. We.
Nini inaendelea Mato? Ni nini Mato? Oh, Mato! Mato! Mato!
Amani.
Anything mimi na yeye anything mimi na yeye
Amani. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Enda kanisani uombe.
hakuna kitu tunakufanyia.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Wacha toka hapa. Wacha kupigia, enda kanisani uombe.
Wewe bro, toka hapa, wewe unatuaibisha, toka hapa.
Mama Junior.
Ah, bro,
Mama Junior, kwa nini unanifanyia hivyo?
Ukiniangalia nakaa kujua hata huyu mtu.
Bro, huyu ndo my wife yangu. Amanda, kumbuka. Unakumbuka vitu nilitumia, angalau nilitumia juu utoke hapa Kenya na uende huko Dubai.
My people mazee, I hope mko fiti mazee, Oscario TV. Na before tuende mbali, make sure me like, share na msubscribe mazee. Ndio next time tuna drop kitu mpya hapo mazee, upate hiyo notification na uweze kuona. So ka sijui kama mnaweza niona, siko happy somehow juu hii story tena imeteka a very bad twist, na niko na Jack hapa, niko na Baba Amanda, nitamuita tu Baba Amanda hata kae si baba yake, juu ni siwezi muita kwa jina yake juu itakuwa ni kama si heshima. So Jack, umenipigia na sahii hata kama mnaweza ona ako somehow stress. So Jack, what is happening? Umeniita hapa, umenigusia but ni sad sana. Nini inaendelea jamaa? Na I thought tushakusaidia.
Oscario. Oscario, nimechoka. Oscario, nimechoka. Sijui ni nini, sijui ni nini. Sasa kama ni huyu mtu, sasa toki kwa maisha yangu. Hii ni nini hapa nimeona? Oscario, nimeona vitu za maajabu. Hii ni nini? Hebu sijui kama mzee anaweza akakuelezea.
Mzae, nini inaendelea hapa bana? Juu jamaa sijui ni nani atoke kwa maisha yenyu. Nini inaendelea?
Ni Mato. Ile shida yenye tuko nayo. Au watu wakati walikuwa kwa hiyo nyumba hawakuenda na vitu zao.
Lakini walitoka.
Kutoka walitoka.
After daktari amewapea punishment.
Walitoka. Lakini shida yenye iko kwa hiyo nyumba kuna shida mingi sana.
Kama gani mzae?
Tunaona vitu za uchawi uchawi. Mara mafi, hata mafi haijulikani mafi ni ya nini.
Mavi inaingia wapi?
Vitu za mdamu ndamu kama hizo. Matakataka mbele ya plot hapo mbele ya mlango.
Ile nyumba tulikuwa?
Yeah.
Mzae, sio, that is a gated community.
Ndio.
Vitu kama hizo zinafanyika jamani, jirani. Mnajua okay, si ati na blame na niko side ya Mato, but ni aje zinakuja hapo na hiyo ni gated community. Juu hata ile time tulikuwa hapo, wewe uliona ile check tuli go through before tuingie.
Ndio. Hiyo plot in fact hiyo nyumba iko na security. Sasa hatuwezi sema kuna mtu mwingine anaweza kuwa amekuja na vitu ameweka hapo ndani. Yeah, hizi ni vitu wametumia za uchawi. Ndizo ziko hapo ndani. Yeah.
So ni nini inafanyika Jack?
Acha nikwambie Oscario. Unaona ukikanyaga hapo utaweza kugusa mlango. Mavi, vitu za ndamu ndamu ziko hapo, sijui kama ni mavi ya nguruwe ya watu. Nimechanganyikiwa.
Na mjui ni nani wanaziweka? Na last time though daktari alikuwa na haraka, nilikuambia enda uambie daktari akukinge. Unajua ulikuwa excited sana hadi ukasahau. Sasa nimepiga daktari ako busy, anashughulikia watu wengi.
Yeah.
Na sasa wewe unadhani nini inafanyika mzae? What is not happening?
Huyu mtu anatumia vitu za uchawi. Hiyo ndio kitu Mato anatumia vitu za uchawi.
Mato.
Na wale wanawake wawili wenye walikuwa hapo. Amanda na mama yake. Kwa sababu kwa hii nyumba iko sawa lakini haina starehe. Huwezi pata usingizi. Yeah.
Na sasa okay, ndio imefanyika hivyo. Ulijaribu kupigia daktari simu, uko na namba yake, ulimpigia?
Daktari nilimpigia, ashiki simu, sijui kama ameshikana. Acha nikwambie, unajua Oscario, kitu hapa nimeona. Siku moja tulikuwa tunaenda na supermarket na mzae, nilikuwa naenda kumbayaka kitu.
After tu tumekuja sasa.
Okay.
Acha nakwambia, ndio nilikwambia kama nimechanganyikiwa hapa. Hapa sioni. Tukifika kwa supermarket, tukiangalia angalia hizo kitu tulikuwa tunaendea na huyo mzee. Nikapata simu.
Okay.
Ikanicall. Nikashika. Nikasikia mtu ananiambia, ai, hivi nakuona. What? Nikamuuliza uko nani? Akacheka. Lakini nikipiga mahesabu nikasikia hiyo sauti ni ya huyo jamaa Mato.
So Jack unasema Mato ulikuwa super tu, mlikuwa supermarket randomly.
Tulikuwa supermarket randomly.
Randomly. Alafu Mato akapiga simu, alafu akasema ati anakuona.
Sijui kama namba yangu alitoa wapi, sijui kama na namba nilikuwa natumia kitambo nilibadilisha.
Ulibadilisha.
Nao msichana hana. Yani nishangaa labda ni gani, mbona huyu mtu ananifuata hivi na namba sijui nimeona kama huyu mtu alini sijui kama nizo vitu wanaingia kwa simu ya mtu ni alinitrack.
Kutrack.
Si ndio? Nikaona huyu mtu alinitrack. Nilimwambia we ni nani ndugu yangu naniongelesha? Akanichekelea tu. Ati hebu ni wewe, ati usiwe na shida. Akacheka tena. Hii, nikashangaa labda ni gani huyu mtu ni gani? Nikamuuliza mzae, huyu mtu ni nani? Akaniambia ati unajua huyo ni huyo jamaa.
Mzae, mlikuwa super mkatrakiwa na Mato. Anadi anawambia ile super mko jina.
Yeah, anatuambia mpaka jina ya supermarket.
Na tukashangaa.
Anatuuliza tumeona mko Naivas. Yeah. Nimeona mko na pesa mingi sana ya kuharibu. Nyinyi jinjoi tu. Hata kuna siku kama nimelala tu kwa hiyo nyumba nasikia Mato ananipigia simu. Niambia, "Ai mzae, hii ndio masaa huwa unaingia."
Yaani unaingia tu hivi, Mato anakupigia simu.
Ananipigia simu. Na nikiangalia nyuma hakuwa.
Na hakuna ati kamera hapo.
Hakuna kamera hapo. Anapiga simu tena anacheka. Anasema nyinyi endelea tu.
Sasa mzee, unakumbuka hata ulikuwa niliambia Jack, ambia daktari ya kukinga. Unajua Jack, kuna venye na kulaumu tu kidogo juu mimi nilikupea usukani. Wewe sasa ongea na daktari directly. So unajua hiyo time nilita daktari, ili take a lot of convincing ndio akuje. Sasa hivi venye amekam, wewe nikakwambia wewe ndio mwambia kukinge, ulikuwa all excited, unaangalia nyumba, unaangalia nyumba, au kupigia daktari. Sasa hii ameshikana anashughulikia watu wengine. So unaona hapo kuna venye mzae tunaweza laumu Jack kidogo tu.
Lakini unajua nikwambie, hata saa hii unajua kuna mtu hapa nilituma aniendee huo daktari. Sawa, akuje. Si ndio? Akuje nimwambie kama mambo imebadilika. Juu tumemtafuta kwa simu tukamkosa, nikamtuma na mtu aende kumtafuta mahali ako. Huyo mtu akanambia anamuendea.
Na nikuulize, ni sawa tu Jack, nimekusikia. Na nikuulize mzae. So since hizo calls unasema unapata, juu unaniambia mnapata ni damu na mavi kwa nyumba na ni gated community, my people. Hiyo ni gated community. Yaani ndio uingie hapo na waambia, yani ni ngumu sana. Hata si tuliingia hapo, tulipitia very
Unapita soja nani na nani.
rigorous check.
Yeah.
So that means mtu ameingia hapo is a very influential person. So inadhani nini, what intention ya huyo msee anawasumbua, of which mna suspect ni Mato?
Ndio.
Si hatuna evidence ni Mato.
Huyu ni mwenyewe.
Mnadhani nini inaendelea? Like what's the end game kwa yeye kuwatafuta?
Mi naona nia yake bado anaendelea kututafuta, ni kama anataka kutumaliza. Yeah. Na ndio ulikuwa unaona kila wakati alikuwa anasema hii story yote tutamalizia nyuma ya tent.
Na after amepewa punishment, unajua pia daktari hakumtoa pepo. Na hiyo day daktari alikuwa na haraka sana. So
Huyu amekanyaga mahali akanyagiki. Huo Mato nakwambia wallahi anakanyaga mahali haikanyangiki. Huyo mimi tutadili naye.
What the fuck?
Mimi kile nakuomba ujaribu kututafutia daktari akuje, kwa sababu tunaona kuna shida huku mbele.
Fuck. Hii nini bro?
We, nini ba? Boss. Kaka. Kaka.
Mato nini man?
We, kwanza wewe nilikataza. Ulani.
Nini inaendelea Mato?
We.
Mato nini inaendelea hapa?
We.
Ni nini hiyo?
Nini naendelea Mato?
Ni nini hiyo?
Jamaa, nini rada?
Ni nini?
Nini naendelea Mato? Nini naendelea Mato?
We.
Nini naendelea Mato? Mato, achana hao watu.
Nitakushoot wewe.
Achana hao watu. Ni nini Mato? Oh, Mato! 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 Shit, man. Fuck. Shit, shit, shit. Ah. Ah, man. Mazee, mazee, my people, I'm sorry bana. Huo ni Mato amekuja hapa. Sijui amekuja na nani huyo, ametoa rasa. Sijui okay, kwa boot. Sasa sijui itakuwaje. What the shit. Wa. Na siwaoni walai, siwaoni. What the fuck? Shit.